Hii ni Habari Kwanza.
Akizungumza na wananchi wa Ikongosi, Neto Ndilito amesema kumekuwa na kawaida ya wazazi kuwaficha watoto na wengine kutowarudisha shuleni kwa visingizio mbalimbali, lakini katika awamu hii ya 5 elimu inatolewa bure, hivyo wazazi wanatakiwa kuitumia fursa hiyo vizuri.
Ninawapa wiki moja, vile vyoo pale viwe vimekamilika. Haiwezekani wanafunzi wanafungua shule pale alafu nasema fundi ana excuse. Sasa watoto wetu wakifungua kesho kutwa waende wapi? Wataenda vichakani huko na mvua hizi zinanyesha, tutazua kipindupindu pale, itabidi tuifunge ile sekondari pale. Mimi natoa wiki moja kuanzia sasa. Mtafute fundi huko kokote aliko. Vile vyoo pale halmashauri ishapeleka milioni 10 na mimi nitakuja Jumamosi ijayo.
Katika hatua nyingine, Neto Ndilito ametoa onyo kali kwa mtendaji yeyote atakayebainika kuwa na mgombea mfukoni katika kipindi hiki kabla ya uchaguzi, kuwa hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake.
Tunaenda kwenye uchaguzi sasa hivi. Sisi wakati tunaendelea tunaangalia maendeleo, lakini kuna watu wengine wameanza kupita pita huko mtaani. Na ole wake nimsikie mtumishi yoyote yule kuanzia ngazi ya kitongoji ambaye anamgombea mfukoni. Ole wake. Nimsikie mtu yoyote kuanzia sasa hivi, watumishi nyie, kuanzia serikali ya mitaa tumewachagua juzi, mwanze kutembea na wagombea wenu mfukoni. Wakati sisi tunaongea ajenda ya elimu, tunaongea ajenda ya hospitali, tunaongea ajenda ya umeme, mwenyewe anapita anavuruga vuruga vitu. Tutakuondoa kwenye nafasi yako wewe na wewe mgombea wako.
Mtazamaji, huu ni mwendelezo wa ziara yake ya kata kwa kata katika halmashauri hii ya Mufindi, ziara yenye lengo la kutatua na kusikiliza kero mbalimbali za wananchi.
Hii ni Habari Kwanza.